Utofauti wa neno na maneno tutautofautisha kwa design mbili. Kuna maneno tunayotamka kama wanadamu, na kuna maneno ya kibiblia, na kuna neno la mwanadamu, na kuna neno la Mungu. Na leo tutazungumzia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nimekupitisha kule? Nimekupitisha huko ili kusudi uweze kuelewa. Yaweza kuwa kuna majira umepata wokovu bila kujua, umepata wokovu ghafla. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hujafundishwa kile kinaga ubaga. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya neno ni nini? Nguvu ya neno la Mungu lipo katika sehemu tatu au nne. Sehemu ya kwanza kufundisha. Sehemu ya pili kuonya makosa yetu, na sehemu ya tatu kutuongoza katika njia sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kaandika na nne, kutufundisha katika haki. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni tofauti na maneno tunayozungumza sisi, ambao tunatumia maneno. Ukisoma katika vitabu vya elimu ya dunia unaweza ukasema maneno yanatokana na vitanzi. Bwana Yesu asifiwe. Haya maneno ya mwanadamu yanatoka kwenye moyo wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa nini nimekuambia utofauti wa neno la Mungu? Neno la Mungu ni hai. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Hatulizungumzi kama tunavyozungumza sisi hapa, linazungumza lenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Linazungumza lenyewe. Na neno la Mungu na uhai wa Mungu na ni pumzi pia ipo katika kitabu cha Biblia. Maana kila kitu tunachokiomba sisi kinatokana na Biblia, ndio ile ndio pumzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na yatufaa ni lazima tusome kuhusiana na hili neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuwa tunaomba, zamani tukiangalia mitume wa zamani pamoja na manabii, Biblia inasema kwa mfano, mtumishi fulani likamwijia neno la Bwana. Maneno yetu tunapo au maombi yetu, haya maombi yetu ni lazima tuzungumze na neno la Mungu kwa sababu lenyewe ni hai. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema, ukisoma kitabu cha Yona inasema neno la Mungu likamwijia Yona na kusema, nenda kwa watu wangu, watu wa Ninawi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yona alijifanya mjanja, akataka kulikimbia neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, neno la Bwana halikimbiliki. Lakini maneno ya mwanadamu yanakimbilika, kwa sababu mwanadamu anaweza kukuongelesha hapa maneno, unaweza ukahama ukakaa suti nyingine asikusumbue. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la Bwana lipo pamoja na wewe hapo ulipokaa, lipo. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana anatuambia tuombe kwa neno. Ndio maana tunatakiwa tuzungumze na neno. Bwana Yesu asifiwe. Hatuombi, hatuwezi kuomba kwa maneno ya labda maneno tu amesema yameandikwa fulani, lakini neno la Bwana halijaandikwa, ni hai. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni hai. Bwana asifiwe. Tofauti tunaweza kusema kitu ambacho kipo uhai, maana yake kama mimi hapa sinipo hai, neno la Mungu ni hai kama nilivyo mimi, ila halionekani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ninakuja kuzungumza na wewe, una shida gani? Au ninakuagiza nenda ukafanye jambo fulani mahala fulani, neno hilo linazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tofauti na sisi tukizungumza neno, yaweza kuwa yakatokea mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno la Mungu linatufundisha kwa sababu lenyewe ni hai.
Hili neno la Mungu ni lazima tulitumie katika wakati sahihi na majira sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi tukalipangia ni muda gani, kwa sababu lenyewe linajua linaweza likakutokea usiku au mchana. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tujue neno la Mungu na maneno ya wanadamu, ndipo tutaweza kumjua, kumuomba Mungu kiusawasawa. Bwana Yesu asifiwe. Tunalia majira haya, tunaomba hatujibiwi, lakini hatuwezi kujua siri ni kwa nini Mungu hatujibu, kwa sababu tumepewa neno wenyewe. Neno lipo ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Neno lipo ndani yetu. Kinachotakiwa sisi ni kuzungumza. Bwana Yesu asifiwe. Ni tofauti na watu wa zamani. Watu wa zamani, Biblia inasema neno lilikuwa linawaijia, lakini utofauti wa watu wa zamani na sisi neno linakaa ndani yetu, kwa sababu lile neno tayari lilidhihirika kuwa mwili na likakaa kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana lile neno linatamani ukitamka jambo kitu kiumbike, na ile nguvu ya Roho Mtakatifu ambaye alimfufua Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo ni neno na nguvu ni Roho Mtakatifu ambao walikuwa wanafanya kazi pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu utamke, utakapotamka kwa neno, ile nguvu ya Roho Mtakatifu ndio inakuja, inashuka, inakaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukiomba chochote wanakusikia. Bwana Yesu asifiwe. Msomaji, sichukue maiki, maana hapo hatuwezi kusikia. Kuna maneno basi tutapitia tu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo alitabiriwa na Nabii Isaya. Kipindi kile alikuwa anajulikana kama neno. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa kipindi hiki sio kwamba litamwijia neno mtu fulani, neno lipo ndani yetu. Nisomee kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari kuanzia mstari wa 14. Somea.
Yohana 1 mstari wa 14.
Yes.
Neno, naye neno alifanyika mwili
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu,
akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake,
nasi tukauona utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe.
utukufu kama wa mwana wa pekee atokaye kwa Baba,
Utukufu kama wa mwana wa pekee atokaye kwa Baba,
amejaa neema na kweli.
amejaa neema na kweli. Hilo ndio neno lililodhihirishwa kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tukitamka au tukisoma katika kitabu cha Yohana, ukirudi pale sura 1 mstari wa kwanza inasema hapo mwanzo kulikuwako na nani? Na neno. Naye neno alikuwako kwa nani?
Kwa Mungu.
Naye neno alikuwa nani?
Mungu.
Alikuwa Mungu. Ina maana zinadhihirika roho tatu ambazo zinafanya kazi pamoja. Tukiacha hili jina lililo kuu sana la Baba tukaliweka pembeni liwe kama injini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunabakiwa na roho ngapi? Mbili za utendaji wa kazi ambazo zilidhihirishwa kwetu ili kusudi tuwe na tumaini leo tutakapolizungumza Baba anasikia. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana usihangaike kwa sasa kwa habari ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa hivi sio muda wa kwenda tena kama alivyokwenda Isaya uchi kwa sababu ya neno la Bwana. Wakati wa sasa hivi ni kuzungumza jambo kwa ajili ya mateso ya kwako. Anajibu kwa sababu anakaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo pamoja na kwamba hatumuoni, ila anakaa ndani yetu. Ndiyo maana inatupasa tutumie hili neno lililo ndani yetu kwa ajili ya kuomba jambo fulani. Mfano, Mungu wakati alipokuwa naumba, Biblia inasema neno au roho ilitulia juu ya uso wa maji. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa akitamka tu na iwe, sinakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa akitamka na liwe anga, linakuwa anga, kwa sababu roho walikuwa wanafanya kazi Pamoja. Wewe unashindwa nini kumwambia wewe pepo hama? Unashindwaje kumwambia wewe mvua nyamaza? Unalo neno ndani yako, limo ndani yako. Je, wewe unatamani unatoa kitu gani? Achana neno la binadamu. Haya maneno ya kibinadamu haya, ndio maana unaona kule mabarabarani wanatumia maneno ya kidunia. Maneno ya kidunia ambayo sisi Biblia inatuonya ndimi zetu tuzifanye ziwe zimetakasika. Bwana Yesu asifiwe. Ndimi zetu tunaponena ziwe zimepimwa. Ndio maana yale ambayo tunayoyanena sisi tuliomwamini Yesu Kristo, maana yake sisi ni neno kamili la nani? Na Yesu Kristo. Ukisoma Biblia vizuri nakwambia tumefanyika kuwa miungu midogo. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana mamlaka aliyokuwa nayo Kristo tunayo sisi. Ndio maana anasema ombeni kwa jina langu, kwa sababu yupo ndani yetu. Tukiomba chochote kinanyamaza. Usilie. Kwa nini unaona kila kitu hakiwezekani? Kwa sababu ni mchanga, hujapitia maziwa yale ya mwanzoni mwanzoni. Bwana Yesu asifiwe. Yale maziwa ya mwanzoni mwanzoni, na maana yake ukipitia yale maziwa ukakulia ule wokovu wa Bwana, huwezi ukasita sita kwenda mahali ambapo Mungu amekwambia uende. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuacha kwenda mahala fulani kwa ajili ya neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yona alijifanya mjanja. Neno la Bwana lilipomwijia akajifanya eti apande meli kwenda Tarshishi. Kilichomtokea, ile neno liliamuru samaki, Yona akamezwa. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe neno ulilo nalo ndani yako, ukizungumza maneno ya kidunia, ukaomba kupitia maneno ya kidunia, Mungu hawezi kukusikia. Bwana Yesu asifiwe. Mfano, kuna mtu mmoja alienda kwake Yesu Kristo ambaye ni yeye ni neno mwenyewe. Alisema, Bwana Mwalimu, mimi kuna mtumishi wangu anaumwa. Kuna mtumishi wangu anaumwa, lakini ninayo mamlaka ya kusema kwamba nenda mkaniletee mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sikuona shida kwamba kwa mfano mimi hata nikimtuma mtumishi wangu na mimi ni mkuu katika hawa watu wote, lakini kwako wewe mimi ni mdogo tu. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu wa Mungu, yule mtu alikuwa ni mfalme au alikuwa ni kiongozi fulani mkubwa sana anayeongoza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akasema ili kwa ajili ya mtumishi wangu apone nyumbani, kwa sababu huwezi ukasema kwamba umesafiri kutoka mikoani au Mwanza unakuja Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake huwezi kumbeba kule yule dokta akamtibu kule Mwanza mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unahitaji neno tu, neno tu. Ukitamka tu kwamba Bwana amesema nitamponya. Yule mtumishi wa Mungu aliambiwa hivi, alimwambia Yesu akamwambia, Bwana, tamka neno moja tu kwa ajili ya mgonjwa wangu, kwa ajili ya mtumishi wangu aliyelala kitandani, naye atapona. Yesu alifanyaje? Alimwambia, nenda utamkuta mgonjwa wako amepona. Bwana Yesu asifiwe. Na mtumishi alipoenda kule aliyakuta ni yale yale. Bwana Yesu asifiwe. Hayo mamlaka tunayo sisi. Usihangaike kunyanyuka kwenda mahala popote kwenda kulitafuta neno la Bwana. Amen. Usihangaike kwenda kulitafuta mahali neno la Bwana. Neno unalo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Neno lipo ndani yako, kwa sababu ukimkiri Yesu Kristo anakuja anafanya makazi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa hivi wewe ni miungu mdogo. Achana na maneno yale mengi mengi ya kidunia, yale maneno ya kibinadamu. Nikuibie siri, maneno mengi kwa sasa hivi ya kidunia ni ya kuwasengenya watu wengine. Ndio maana tunasema kwamba neno la Bwana halikimbiliki, lakini neno la mwanadamu linakimbilika. Mkimbie mbea wa nyumba yako.